Abandu baminto mbuya mure, mbuya more naende, vijana we, wamama hai, wazee, asanteni. Abaminto tumerudi, baba amekuja na majeshi kutembelea Abagusii. Muna furaha? Tulikuwa katika uwanja huu mara ya mwisho wakati tulikuja hapa ili tutoe ujumbe wa mwisho hapa, na tulikuwa tunakaa pale na Simba alikuwa amesimama imara, na kulikuwa na wale wazee walikuwa na manyana na yeye. Nikamwambia hurumia hawa wazee, mimi najua mambo yao. Unajua sawa, wazee tunawajua eh? Nijua mambo yao, ilikuwa ni tumbo tu. Simuona wamesonga pande ile ingine. Lakini kwanza nataka kutoa shukrani kwenu Abagusii kwa kura mlipiga, kwa fujo, kwa mama na baba mama na baba katika uchaguzi uliopita. Kura yenu ilinyesha kama mvua ya Abagusii. Eh? Tuwawache wachinje, tuwache wachinje, tutafute swara zetu, tulete nyama nyumbani. Ndio tunasema tulete nione.
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, twende, twende. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani?
Tunasema wizi ya uchaguzi, wizi wa kura ndio mwanzo wa wizi wa mali wa wananchi wote. Hapa ndio inaanza. Unaiba kura, alafu unaendelea sasa kunyakua mali ya umma yote. Tumeelewana? Hawa jamaa walikuwa hawana mpango ya kuendesha serikali. Ndio sababu walikuwa wananyamba nyamba, wanatoa ahadi. Walikuwa wanatoa ahadi ambayo walikuwa wanajua hawawezi kutimiza. O, sisi tukishika tutaangalia maslahi mahasla. Sisi tutaleta sijui Hustler Fund shilingi 500, unafanya naye nini? 500 unafanya naye nini? Eh? Oh, ati gharama ya maisha itarudi chini, bei ya unga tutateremsha kutoka 200 hadi 70. Ati sisi tutarudisha bei ya chakula chini, tutapunguza bei ya mafuta, gharama ya stima, karo ya shule zimerudi chini au zimepanda, kwa sababu walikuwa tu wanataka kudanganya wananchi.